Katika maeneo ya kaskazini mwa Kenya umeziwacha shule nyingi zikikabiliwa na kibarua kigumu cha kuwaweka wanafunzi darasani, huku watoto kutoka sehemu nyingi za Isiolo wakikabiliwa na changamoto chungu nzima. Mwakilishi wa wanawake kaunti hiyo Mumina Bonaya amesisitiza haja ya juhudi zaidi kuelekezwa haswa katika utoaji wa msaada wa chakula.
Huku takriban Wakenya milioni 4.3 wakiripotiwa kuathiriwa na ukame nchini, kaunti ya Isiolo wanafunzi wengi wamejipata nyumbani kwa sababu ya makali ya njaa. Mwakilishi wa wanawake kaunti hiyo ametoa wito kwa serikali kubadili sera ili kuruhusu afisi ya wawakilishi wa wanawake kuwa na jukumu la kutoa sodo za serikali badala ya Wizara ya Elimu ambayo kwa sasa inasimamia mpango huo.
We do understand Ministry of Education is mandated to provide sanitary pads to schools, but I think the challenge has always been delay. It is unnecessarily delayed. Right now, since we've opened the school, they are yet to receive sanitary pads. I think the last consignment that they received was from my office. So Isiolo County is yet to receive any piece.
Akizindua mpango wa kuwapa zaidi ya wanafunzi 10,000 vitambaa vya hedhi katika kaunti ya Isiolo, Mumina pia amesema kuwa mijadala zaidi ya chakula cha msaada inafaa kuelekezwa katika shule za kaunti katika maeneo kame ili kuwaweka wanafunzi shuleni wakati huu ambapo athari za ukame zinashuhudiwa katika maeneo hayo.
This morning I got a call from the PS. He said that food is available. There is a consignment for household and the special request that I made for schools so that by next week we'll be able to identify the most vulnerable schools that are highly populated, then distribute to those ones, just to give them a push as we wait for Ministry of Education again to procure food that needs to go to our schools.
Mkurugenzi wa elimu kaunti ya Isiolo Caroline Mugo ameipongeza hatua hiyo ya kutoa sodo na kuwataka washikadau wengine kuunga mkono juhudi zaidi za kuhakikisha 1% ya mabadiliko baki kwa wanafunzi shuleni haswa katika maeneo yaliyokumbwa na ukame.
This is going to assist our children to attain 100% contact hours with our teachers, because during their menstrual periods they are not going to miss classes.
Aidha, serikali imetakiwa kuhakikisha karo si tatizo kuu ili kufanikisha mtaala wa CBC.
There is no child who should be out of school, whether they have fees or not. Any child who is outside there and has not reported to Form 1 on JSS because of any issue should come to our offices and we will send them to the appropriate schools immediately and they will be admitted. And the ministry has strongly communicated to all of us and all the head teachers in our institutions that there are no levies that should be charged, especially in the junior secondary schools.